Kwa majina naitwa Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuzungumza na wewe ndugu mtazamaji. Kitu ambacho nataka kuzungumza na wewe ni kwa habari ya maandalizi ya ibada kubwa ya tarehe 21 mwezi wa 4. Itakuwa ni ibada ya Pasaka. Ibada hii kwa mara ya kwanza kabisa toka tumeanza kanisa letu mwaka 2016 Januari, tukiweko mahali hapo ambapo Mungu alitusaidia. Hatujawahi kufanya ibada hii. Tunajua kabisa kila mmoja historia ya Biblia inatueleza kwa habari ya Yesu alivyokaa na wanafunzi wake kwa muda wa miaka 3, lakini wakati anakaribia kwenda msalabani alishiriki nao chakula, ambapo kile chakula alichukua mkate kwa maana ya kwamba ni mwili wake, na akachukua damu, divai, kwa maana ya kwamba ni damu yake. Na kile kitu aliwaambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 22, anasema pia kwa habari ya ile tukio. Anasema nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo hii Yesu anasema damu yake imemwagika kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya wengi. Kwa ibada hii ya tarehe 21 ni ibada ambayo itakuwa ni ibada kubwa kabisa. Inawezekana ulishawahi kushiriki meza ya Bwana, ulishawahi kushiriki ibada ya mkate na kunywa damu ya Yesu kama divai, lakini hii tunaamini kabisa ndani ya Kristo, na ilikuwa ni kanisa la kiroho, itaenda kubadilisha maisha yako kabisa. Utakapokuwa ukinywa, ukishiriki hiyo meza ya Bwana, ukinywa ile divai ambayo kama damu yake, na tutatumia divai isiyotiwa chachu. Bwana Yesu alitumia divai isiyotiwa chachu. Hiyo divai itakuwa sio tu divai ya kawaida. Itakuwa ni divai ambayo tunaamini ndani ya hiyo divai kuna nguvu ya damu ya Yesu ambayo ukitumia au ukinywa, ukishiriki hiyo meza ya Bwana, itaenda kwenye mishipa ya damu yako, kwenye DNA yako. Kama una magonjwa ya aina yoyote, una udhaifu wa aina yoyote, kuna pepo anaishi kwenye mwili wako kwa namna ya moja au nyingine, lazima kwa kufanya hivyo kitatokea kitu cha ajabu. Hakuna pepo anayeweza kukaa kwenye damu ya Yesu, hayupo. Lakini pia mkate ni mwili wa Kristo. Ninakusisitiza kabisa ndugu mtazamaji wangu ambaye unanipenda katika utumishi huu wa Kristo, ambao umekuwa ukifuatilia matukio mengi, hata kama uko mkoani, andaa nauli yako njoo. Hata kama uko nje ya Dar es Salaam, andaa nauli yako njoo. Hata kama unaishi mbali, Buza, wapi, Mbagala, mbali kabisa, usione uvivu, andaa nauli yako njoo. Hii ibada itaenda kubadilisha maisha yako kabisa. Hii ni zaidi ya uponyaji wa kukuombea mimi. Kwa kushiriki tu ile meza ya Bwana, kuna watu watakuwa wakishika kale ka kikombe ka damu ya Yesu, hawataweza kabisa hata kunywa ile damu ya Yesu. Kuna watu hata akisogezewa tu, lazima kuna nguvu za giza zitatoka ndani yake. Kwa inawezekana kuna wagonjwa ambao wamelala vitandani. Mtu amelala kitandani kabisa kwenye godoro, Mungu akamuinua na akamponya. Inawezekana kabisa uko kwenye mateso makubwa, lakini ibada hii ni ibada yako maalum. Wewe ambaye una wagonjwa, wewe ambaye uko kitandani saa hii ninavyoongea, unasikia hii video unaiona ukiwa unaletewa kitandani kwako ulipolala, uko hospitalini. Kwa utakaposikia na kutii, iwe ni mgonjwa, njoo utapona. Iwe ni umekata tamaa, njoo utafunguliwa. Uwe maisha yamekuwa magumu mazito, kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Na anasema yeye alikuwa matajiri akafanyika maskini ili tupate kuwa matajiri. Lakini Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa ndani yako. Ndugu mtazamaji, inawezekana nikahubiri kwa sababu ni mhubiri, lakini ninachotaka kukusii, njoo. Na pia ibada hii tutashirikisha watu wote. Bwana akubariki sana, kwa sababu ninaamini kabisa kwa kipindi hicho kifupi ulichonisikiliza kuna mambo makubwa yataenda kutokea. Haleluya. Kwa hiyo ninakuhamasisha, ni wiki ya tarehe 21 tena na kukumbusha ibada zetu zitaanza, kwa sababu ni ibada maalum, itaanza saa 2 kamili, saa 2 kamili mpaka saa 6 kamili.
Na pia ibada zingine ni saa 3 mpaka saa 7. Kanisa letu liko Mbezi Beach Africana, pembeni ya Jangwani Sea Breeze Apartment. Kwa ukifika tu magari yanayoenda Tegeta, Bunju, Bagamoyo, ulizia kituo cha Africana. Ukishafika kituo cha Africana, usema ninaenda kwenye kanisa jipya, alimaarufu kama kanisa jipya au kwa Nabii SS Rolinga. Kwa wale wenye magari, ukifika roundabout ya Africana kwenye barabara inayoenda White Sand, njoo na hiyo barabara shuka nayo ambao wanasema ni Old Bagamoyo Road. Kwa ukifika kuna barabara ya rami kushoto kwako, ndo barabara ya rami ya pekee. Ingia na hiyo barabara, fuata hizo kona mpaka utakutana na magorofa mengi meupe. Ukifika kwenye hayo magorofa, njoo mbele kidogo utaona barabara inaingia kulia kwako, ingia nayo. Utafika kanisani. Kanisa letu utaliona tu jengo kubwa kabisa lina mabati ya blue na matofali kama ya interblock kama za kuchoma. Kwa hiyo ni hapo na kanisa liko upande wa kushoto. Wahi mapema kabisa, saa 2 kamili ibada inaanza mpaka saa 6 kamili ili watu waweze kuwahi kwenye sherehe zao. Haleluya. Amen. Inua mikono yako, gusa hapo kwenye hiyo screen yako au hicho kifaa unachokitumia kuangalia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wangu wa kipindi hiki. Acha anapotazama na kusikiliza, endelea kumfungua ndani yake, endelea kumpa nguvu ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, namfunika kwa damu ya Yesu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nawafunika wote kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Amen.